Leo ni siku ya ugeni. Tumefurahi sana nilivyopata taarifa kwamba ugeni huu unakuja pia mtaani kwangu. Nilimbariki Mungu. Niliona ni fursa ya pekee. Kwa hiyo nimefurahi sana. Na mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana viongozi wa Chadema wanawake mkoa. Ninatambua uwepo wenu. Pia ninatambua uwepo wa viongozi kutoka mkoa. Ninatambua uwepo wa viongozi kutoka wilaya. Niseme karibuni sana katika mtaa wetu wa Sekei. Vile vile nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mmanyi, mkurugenzi wa kituo hiki cha watoto yatima. Niko naye pembeni hapa, yeye ndiyo mwenyeji wetu eneo hili.
Mheshimiwa Mwenyekiti BAWACHA Taifa, Mheshimiwa Halima Mdee, waheshimiwa wabunge ambao mmeongozana naye, Mheshimiwa Mwenyekiti BAWACHA Mkoa Grace Ndosi, Mheshimiwa Naibu Meya kwa nafasi yako, waheshimiwa madiwani mliojumuika nasi, wanachama makamanda Peoples. Jamani, nimefurahi sana, nimefarijika kwa waandishi wa habari Peoples. Hamruhusiwi kuitika hiyo. Nimefarijika sana kuwaona kwa wingi huu kuja kwenye hiki kituo cha hawa watoto, kuja kuonana na hawa watoto na kuwafariji. Na nipende hiki kituo kwanza ni cha kwangu. Nilifurahi sana nacho kilipochaguliwa kuja kuwaona. Nimebarikiwa sana kwa kweli, mpaka yani I'm excited mpaka natetemeka. Nimefurahi sana kwa ajili ya ibada hii ambayo tumeamua kuja kuifanya hapa siku ya leo ya maadhimisho ya jubilee ya miaka 25 ya chama. Nimefurahi sana kwa kweli. Kwa ufupi niseme tu hivyo, karibuni wote. Kiongozi, nakushukuru sana kwa kutukubalia kuja kwenye kituo chako. Tumeshukuru kwa kweli. Tumeshukuru na tumeendelea kufarijika. Hawa watoto ni mapeoples. Kwa hiyo tumekuja hapa, walivyotuona tumevaa nguo za chama wakapenda kweli. Tutawatengenezea vitisheti vyao tutawaletea. Tutawatengenezea, tutawaletea. Natamani tungeruhusiwa hata kufunga na bendera huku pia tungefunga. Kwa hiyo kwa kweli kwa ufupi niseme tu kwamba sasa nimkaribisha, hatutakuwa na muda mrefu wa kuendelea kukaa hapa kwa sababu pia tunakwenda kwenye kituo kingine. Kabla ya kumkaribisha mwenyekiti wangu, labda atukaribishie mgeni rasmi. Sasa sijui mwenyekiti kwanza mnaongea au ni wao wanaongea kwanza ndio tunaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Waheshimiwa viongozi sana, hususani Mheshimiwa Jiji la Arusha, na nimesimama hapa kwa ajili ya introduction fupi tu. Hapa tuna viongozi wa serikali ya mtaa, na kama tulivyokupa briefing kidogo, tuna viongozi wanawake wa serikali ya mitaa na wajumbe wao wasimame. Yuko mama.
Peoples. Karibuni sana wageni wetu, mjisikie mko nyumbani. Tunawapenda na Mungu atawabariki.
Na mwingine ni huyo Monica. Kwa hiyo kwa kata ya Moivaro tunajivunia kuwa na wanawake viongozi wa serikali ya mitaa. Tuna viongozi wa chama, tusiende protocol ndefu, lakini kuna madiwani wasimame wote. Hao madiwani wametoka mkoa wa Arusha, nikimaanisha kuna Karatu, kuna Arumeru Mashariki, Arumeru Magharibi, kuna Jiji, kote kwenye mkoa wa Arusha. Madiwani ni wachache tu, tungeweza kuja wengi, lakini tumekuja uwakilishi. Vile vile kuna viongozi wa chama kwa umoja wenu, tafadhali. Kwa kipekee, yani siwezi kusema kwa umoja wenu, huyu ni mweka hazina wa chama wilaya ya Arusha mjini, ni bosi wangu. Wakinivua kadi hapa mimi sina unaibu meya. Kwa hiyo siwezi kusema kwa umoja wao, ni kwa heshima. Ni mweka hazina na viongozi wa kata nimewaona wamesimama na wabawacha wengi tu wako hapa. Kwa kukatiza ili wageni wetu waweze kuelewa tuko na kina nani, tupo na Mheshimiwa Pareso ambaye ni mbunge viti maalum kutoka jimbo la Karatu, lakini ni naibu waziri kivuli wa maliasili na utalii. Tunaye pia mwenyekiti wetu wa BAWACHA mkoa, bosi Wangu Mheshimiwa Sesi. Tunaye bosi wetu sasa. Hiki ni chama. Sisi tukisema BAWACHA chama proper. Ni katibu wetu wa mkoa anaitwa Mungure, anatoka halmashauri ya Meru.
Peoples. Yes we can. Chadema tunaweza.
Lakini pia tupo na waandishi wa habari wengi tu wametusindikiza, tupo na walinzi wetu wa chama, tupo na wananchi wengine ambao hawana vyeo lakini wamejumuika pamoja na sisi. Kwanza ni jubilee ya miaka 25 ya chama, tukasema ibada yetu tutafanya hapa. Vile vile leo ni siku ya Idi. Kwa hiyo kwa vyote kwa pamoja tukaona tuje kwenye kituo hiki cha Samaritan kwa pamoja na angalau kwa dakika 5 tu au 10. Asante.
Namuona mara nyingi bungeni anavyopambana, lakini wakati mwingine na polisi na nini na clipu zake tunaziona, lakini hatimaye leo niko naye uso kwa uso, tutapiga naye picha kwa kweli. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kweli, niwashukuruni sana dada, tunakushukuru kwa namna ambavyo mmeamua siku ya leo kufika mahali hapa. Ninaitwa Josephat Mmanyi, mimi ni coordinator wa mahali hapa. Kuna viongozi wa bodi ambao hawakuweza kufika, lakini yuko mzee wangu mmoja hapa, mtunza hazina. Mzee Msuya, naomba usimame. Huyo naye ni people's. Kwa hiyo niwashukuruni wote kwa ujumla wenu, tunawapenda, tunalea watoto yatima, wengi wao wakiwa ni wale ambao wanakuwa wametupwa kutelekezwa. Kwa hiyo kwa sasa tuna watoto 50 na wana umri wa kati ya miaka 21 mpaka mwaka mmoja hivi. Wote hao wanapatikana humu humu ambako tunaishi sisi. Wale ambao wameanza kuwa wakubwa wakubwa sasa wameanza shule. Lakini wengi wanataka kuwa wanasheria, wanapenda sana kufanya kazi ya huyu dada au huyu dada. Hao wote nafikiri hao ni wanasheria na wanafikiri wanapenda kitu hicho hicho. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini pia kwa nafasi hii ya pekee ambayo mmetupa, tukasema tunataka tuweke kitu cha kumbukumbu kwa namna tunavyompenda huyu dada, tunavyomuona huko leo tumemuona. Tunataka leo aoteshe mti wake, tutauita Halima Mdee Mbunge. Kwa hiyo atauotesha kabla hajaondoka hapa, na tutauandika jina lake kwa kumbukumbu ya siku zote huo mti utakapokuwa unadumu. Kwa hiyo nawakaribisheni sana, nisichukue muda mrefu. Karibuni sana sana sana. Asanteni sana.
Asante. Wa BAWACHA Taifa, Mheshimiwa Halima Mdee, Mheshimiwa Mbunge Sesi Pareso wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Naibu Meya wa Jiji, Mheshimiwa sana katibu wangu wa BAWACHA mkoa Irene, Mheshimiwa Boss Elias Mungure, Waheshimiwa viongozi madiwani, viongozi wa chama na serikali, viongozi wa eneo husika tulilopo, itifaki itakuwa imezingatiwa. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo kufika kwenye kituo hichi cha watoto. Binafsi mkurugenzi, hichi kituo nakifahamu, kinatoa watoto wazuri japo wanakuwa wanatelekezwa, lakini yote hiyo ni mapenzi ya Mungu, na anapofika hapa pia ni mapenzi ya Mungu. Na sisi kuja hapa pia vile vile ni mapenzi ya Mungu. Hatuwezi kujua nini kimetufanyisha tukaja sehemu hii ya leo hapa, tukaja hapa, lakini kiukweli watoto ni wa kwetu. Watoto mjue tunawapenda na tunawapenda sana. Ndo taifa la kwetu la kesho na ndo tunawapigania. Sitaki kuwa na speech ndefu sana kwa sababu niko na bosi wangu, asije akaona kwamba uwaga anapeleka gurudumu vibaya. Lakini kikubwa Nilipenda naye afike eneo hili ili aone watoto wanakaeje, wanapendwaje, kwa sababu wote tunahitaji upendo wa wazazi, kwa maana ya mama, baba na yeyote yule. Kwa hiyo hawa ni watoto wetu. Mimi naomba niwaambie tumeanza, lakini haitakuwa mwisho. Haitakuwa mwisho kwa sababu hata leo ni sikukuu, tungependa kwenda kula mahali popote tunapojisikia sisi, lakini tunaona kuna umuhimu wa kuja kukaa na watoto. Tumejisikia kuleta chochote tunaweza kukileta, lakini kwa ajili ya watoto ni sadaka. Ilipotoka mahali popote, Mwenyezi Mungu ataibariki. Kwa haya machache nitamkaribisha mbunge wangu wa mkoa wa Arusha, kwa sababu upo na wewe ni mbunge, utasalimia, alafu nitamkaribisha mwenyekiti wangu wa taifa ili aweze kuongea machache hapa, mumsikilize. Lakini zaidi sana naombeni niwakaribishe, tuna kongamano mchana kuanzia saa 7 au saa 8 Safari Hotel. Tutaongea mengi na mwenyekiti wangu ataongea mengi, mtasikia mengi kwa upendo tu. Kwa haya machache nakuomba Mheshimiwa Cecy, kwa jina langu simama ongea nao.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa BAWACHA Taifa, Mheshimiwa Halima Mdee, Mheshimiwa Mwenyekiti wa BAWACHA Mkoa, Mheshimiwa Cecy Ndosi, Mheshimiwa sana Katibu wa Mkoa, Mheshimiwa Katibu wa BAWACHA, Mheshimiwa Naibu Meya, Waheshimiwa madiwani, viongozi wote, waandishi wa habari, itifaki ikiwa imezingatiwa. Kama nilivyotambulishwa, mimi ni mbunge wa mkoa wa Arusha, lakini natokea Karatu. Na nianze pia kwa kumkaribisha sana Mheshimiwa Halima Mdee ambaye ni mwenyekiti wetu wa BAWACHA Taifa katika mkoa wa Arusha. Sisi kama wabunge wako wa viti maalum, karibu sana. Niwapongeze uongozi wote wa BAWACHA wa mkoa pamoja na chama, na nipongeze pia chama kitaifa kwa kuwa na wazo la kuadhimisha miaka 25 ya chama toka kuanzishwa mpaka leo. Mheshimiwa Halima Mdee, tunafahamu wewe ni mjumbe wa kamati kuu. Sisi wabunge wa mkoa wa Arusha tuchukue fursa hii upeleke salamu na pongezi nyingi sana kwa viongozi wote wa chama pamoja na wajumbe wa kamati kuu kwa mafanikio makubwa ya chama toka kuzaliwa mpaka leo tunapoadhimisha hii miaka 25 ya chama. Wa ndugu, hata wewe kesho ukiingia kaburini bila shaka hata wakwako anaweza akawa akajikuta yuko katika mazingira haya. Kwa hiyo nafikiri ni jambo jema, ni jambo la baraka, tuone wote, kila mtu ana nafasi ya kuhakikisha tunalea watoto wote ambao kwa namna moja ama nyingine wako katika mazingira